Kwanza utakuta watu bado wako kwenye vitaasisi, utamkuta mtu wewe umefunga anakuambia kabisa mimi funga yangu hiyo mwaka wa 30 nafunga. Sasa muulize, yuko kwenye taasisi kitengo, kazi yao wao kuchukua pesa za watu tu, wakazizalisha, alafu akampangia mtu cha kumpa. Yaani mshahara wangu mwenyewe, pesa zangu mwenyewe ananipangia yeye, hichi chukua hichi, na atakapofariki tena ndo hana chake. Kiinua chake mgongo milioni 70, tunakupa milioni 30, hizo 40 tunakuwekea wewe kama nani? Who are you wakuniwekea wewe pesa zangu? Ni dhulma hii, ni dhulma. Tokeni huko. Mtu anamaliza kazi yake kama ni kiinua chake mgongo, wewe unafunga imana wa ihtisaba, unafunga funga ya mwaka 30 unafunga, lakini bado upo kwenye timu ya uovu, timu ya madhalim bado ya kuzimiliki pesa za watu bila ridhaa yao. Hii ni dhulma, na bado wewe pengine ndio master plan wa hayo. Ndugu zangu, lengo la funga utakuja lifahamu. Funga kama mtu anafunga imani wa ihtisaba, ataogopa cha mtu, hata kama ni robo shilingi ataiogopa. Lakini kuna watu hawaogopi, na kumwambia mimi bwana mwaka 40 nafunga. Sasa mwaka 40 nimekufundisha nini funga? Au anakuja mtu tu kafunga naye Muislamu huyo, atakwambia nimefunga mwaka 30, nyumba ya milioni 90, eti alitathmini milioni 25. Hii ni dhulma. Ina maana ndugu yangu, etoka kulikofunga, kama unafunga miaka 20 30 bado hujajifunza katika funga. Usingekaa katika vikundi vya dhulma vya kuchukua pesa za watu na kumlazimisha mtu kwamba lazima hivi, au za kukata pesa za watu. Tufanye hivyo, hii ni dhulma. Atajitenga na dhulma. Sasa tunafunga ndio hiyo, kila siku tunafunga, lakini utakuta ndio kwanza tupo kwenye vikundi vya dhulma, vikundi eti vya kunani pesa. Huwezi haki yangu mimi huwezi wewe ukaimiliki unavyotaka wewe, wala huwezi ukaniwekea ukajifanya mimi unanipenda, wakati kumbe ni muongo kwa maslahi yako wewe, tuna mradi wako wewe kuzalisha. Sio, ni mambo ya kudanganyana tu. Mtu ana pesa zake apewe mwenyewe, kama kazivuruga nini si juu yako, lakini huna mamlaka ya kumwekea mbele ya sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala.